Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Time hii hapa nipo maeneo ya katikati mwa jiji la Dar es Salaam. Nimebahatika kukutana na msanii mkubwa sana wa kipindi hicho na mpaka sasa hivi vitu vyake bado vinaonekana, ni Saida Karoli kama unavyomuona. Mambo vipi my sister?
Safi kabisa, safi kabisa. Na mimi nashukuru kukutana na wewe siku ya leo.
Ulikuwa umejichimbia wapi? Kwa sababu ni muda mrefu kidogo, kama miaka karibia 10 sasa hivi yani.
Sijajichimbia, nipo na vitu vipyo, lakini useme nilikuwa siishi hapa Dar, niko Mwanza.
Ndio.
Yeah.
Kwa mtazamaji wa Global TV ambaye anakutazama muda huu, nina imani kabisa angepata chance ya kuonana na wewe. Swali la kwanza lingekuwa ni kukuuliza kuhusiana na wimbo wako wa Salome ambao ulionekana kuwa the best mpaka Diamond Platnumz akaamua kuurudia.
Nimesema kwamba yani mimi kwanza nilifurahi sana kuona Diamond ananiomba huo wimbo kuutumia. Hapo ndipo nilipogundua kwamba na sisi Tanzania sasa tumeenda kimataifa, kwa sababu tunakuja kuonekana haki yetu, jadi yetu. Unajua nchi nyingi wanatumia jadi zao, kama Nigeria wana mavazi yao na wakiimba unajua kabisa huyu ni wa Nigeria. Sasa sisi tunachukua vitu vya nje tunaleta hapa Tanzania, hatuna vya kwetu halisi. Lakini halisia sasa ndio imeonekana na mimi najisikia vizuri sana.
Safi na hongera kwa hilo.
Nashukuru.
Baada ya ule wimbo kutoka, taarifa zilienea sana kwamba kuna fungu lako 25% na zilitangazwa na Diamond na mkataba muliingia.
Ndio. Ndio.
Vipi yani 25% ya mapato ya ule wimbo mpaka kufikia sasa hivi imefika kama kiwango gani hivi? Kwa sababu wimbo bado unaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi.
Na mimi sasa nilisikia hivyo hivyo. Na mimi nilisikia hiyo 25% nilisikia kama wewe ulivyosikia hivyo. Na mimi wakati Diamond anahojiwa nilisikiliza na niliwasha TV nikaona. Lakini zile 25% naweza nikasema labda kama anampatia meneja wangu Felix Mta. Kwa sababu kama ingelikuwa inakuja mfukoni mwangu ningelikuwa nimeshajua ni ngapi na inaenda vipi. Yeah.
Mkataba wako na Felician Muta upoje? Kwa sababu hapo kuna kitu bado sikielewi na mimi mwenyewe.
Mkataba wangu mimi na yeye ulikuwa simple tu, wala ulikuwa hauna mambo mengi, ila unasema mafanikio yanapokuwa ameshaingia mtu ni kubadilika, labda kama amechange. Lakini mara nyingi kitu kinapokuwa kimejitokeza kama malipo, wimbo umehiti, wanatakiwa kuutumia, kuna fungu fulani limetolewa, alikuwa akinitumia, ananipigia simu, ananiuliza, tunakubaliana, alafu namwambia huo wimbo wapatie, watumie. Yeah.
Kwa hiyo ndicho kilichotokea kwenye wimbo wa Salome ya Diamond Platnumz.
Lakini sasa huu mkataba unaongeleka mimi siujui na wala sikuuona.
Wala kupigiwa hata simu.
Na wala hakunijulisha kwamba kuna mkataba, bali yeye alichonijulisha meneja wangu aliniambia kwamba ijapokuwa tulishamaliza kazi, sasa hivi unajitegemea, najitegemea, lakini bado kazi zako ziko mikononi mwangu kwa sababu mimi ndiye mwanzilishi wako. Kuna Diamond anahitaji huu wimbo kuutumia, si kibiashara, anataka kuutumia. Nikamwambia sawa, atumie tu, kwa kuwa ni Diamond najua atakuwa ameniongezea kiki na mimi atakuwa ameniboost, atakuwa amenisaidia vile vile. Japo jina langu limeshakuwa kubwa, sikatai, lakini limeshuka kiasi chake kwa sababu ya kukosa vitu mbalimbali. Yeah.
Kwa hiyo baada ya wewe kuamua kutoa ule wimbo na ukasikia hizo taarifa kama uliposikia, pengine ulichukua hatua gani sasa? Kwa sababu kweli 25% inasemekana ipo na wewe unasema hauijui, pengine ilienda kwa Felician Muta. Pengine kuna mazungumzo yoyote sasa ambayo umewahi kuongea na Felician Muta kuhusiana na wimbo wa Salome ambao 25% zinasemekana zipo mezani?
Sijawahi hata kumuuliza kwa sababu niliona hamna sababu, niliona niachane navyo hivyo vitu, nianze vyangu, nianze upya. Kwa sababu kama hii nyimbo ya Chambua Kama Karanga Salome hii, sauti ninazo zote za hiyo nyimbo, melody ninazo. Kuanzia mapenzi kizunguzungu, melody, ujumbe, message, kwa sababu mimi siandikagi kwenye karatasi. Mimi message zangu waga zinatoka kwenye akili yangu. Sauti zangu hakuna mtu anayenitungia sauti. Kila kitu ninacho mimi mwenyewe na uwezo wa kutengeneza kitu kingine tena nikapata promo kikaenda kikazidi pale. Tena wakazidi kukitumia na chenyewe na kukitamani pia. Kwa hiyo sikuona sababu ya kufuatilia hiyo kitu. Niliona nitapata vingi na vingi na vingi. Yeah.
Pengine kwa mtazamaji wa Global TV unaweza kumwambia tangu wimbo wa Salome unaandaliwa mpaka unatoka, umewahi kuonana face to face na Diamond Platnumz?
Bado sijawahi kuonana naye, ila tuliongea kwenye simu.
Na simu tulioitumia sio Diamond. Tulitumia simu ya Felix mtu ambaye ni meneja wangu wa zamani.
Mkataba wako na Felician Muta ulikuwaje na uliisha lini?
Mkataba umeisha mwaka 2007. Mwaka 2007 ndipo nilipoanza kujizatiti mimi kama mimi. Nilianza kuomba misaada sehemu mbalimbali kwa sababu nilitoka pale sina uwezo wowote ule. Nilikuwa sijiwezi hata kidogo, ni kitu kingine tena cha kusimulia, sio siku ya leo. Maana nilipata ugumu sana. Lakini bahati nzuri nikakuta mashabiki wangu bado wananipenda, wananipa moyo, wananipa big up hata sehemu ninazopita. Sijawahi kuzomewa wala kutukanwa na mtu yoyote yule. Kwa hiyo mashabiki wangu wakawa wanazidi kunipa moyo, Tanzania inazidi kunipa moyo, vyombo vya habari vinazidi kunipa moyo. Sijawahi kuandikwa vibaya kwenye gazeti wala kuongelewa vibaya kwenye TV. Watu wananipa company na sijawahi kutoa pesa yoyote ile kusema nalipa chombo cha habari pesa hii hapa. Waga wananifanyia bure. Kwa hiyo wakawa wamenipa moyo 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 wa kwamba kweli mimi Saida bado napendwa. Kwa hiyo nikawa naomba misaada hapa na pale kutumia vyombo vya habari. Kweli misaada ikapatikana, nikarekodi albamu zangu. Kwa sasa hivi ninazo albamu 4, lakini nenda rudi na mtu ambaye alikuwa ananisaidia Tivoli Studio, naye mkataba ulikwisha, nikabaki najitegemea mimi kama mimi. Ila Tivoli Studio alinisaidia vitu vingi. Alinipatia kiwanja hapo Mwanza, nikajenga nyumba nzuri tu. Siku ya siku mtaweza kupaona. Familia yangu iko hapo Mwanza. Kwa kweli Tivoli Studio namshukuru sana kwa msaada alionisaidia.
Na kusikiliza kwa masikitiko makubwa, ujue Saida Karoli ni msanii mkubwa na ulikuwa ukifanya show nyingi na kubwa sana.
Yeah.
Sasa unaponiambia baada ya kumaliza mkataba 2007 tu pa ukaanza kwenda kuomba misaada, zile show kubwa kubwa ambazo ulikuwa unazifanya, ulikuwa unapiga mashow makubwa, yaliishia wapi?
Msaada. Na mimi nasema huo ulikuwa ni wakati huo, basi na wakati huo mwingine uliingia. Kama hivyo nilivyoanza kijijini, napiga show vijijini, kwenye vilabu, halikadhalika huku na kule, nikaja kubebwa na FM akaniwakilisha dunia nzima kimataifa. Basi na hili swala lilikuwa geni kwangu, niona ni jambo la kawaida, unakoanzia ni vyema ukarejee ulikoanzia.
Bado kidogo turudi kwenye pointi yangu bado. Kwa nini sasa ukaanza kufikia hatua ya kuomba misaada? Ulikuwa hautunzi kile ambacho ulikuwa unakimake,
Ni kidogo kilikuwa hakitoshi. Wakati huo kilitosha, lakini kilipungua. Unajua hela haitunzwi. Unaweza ukatunza vitu vingine si pesa.
lakini hela zilikuwa hazipiti kwako direct. Pengine utuambie kitu kama hicho, ulikuwa unalipwa kwa asilimia fulani.
Ndo maana ya kuwa na manager. Msanii yoyote pesa inapofika kwa manager lazima igawanyike. Fungu analolipata ni chini, na wao wanao manage na wenyewe wanatakiwa wapate fungu. Kwa hiyo kile anachokipata yeye msanii na kujiweka awe sawa, kwa kweli lazima kiishe mapema. Na ndio maana unakuta wasanii wa hapa Tanzania mziki unachuja haraka, msanii anaisha haraka, anakuwa anapendwa na jamii, lakini anaisha haraka, na anapokuisha uwezo unakuwa haupo kwa sababu ya kumenejiwa. Yani ndo maana ya manager. Unaposema manager, sio manager Ulaya, ni manager Tanzania. Manager wa Tanzania ni tofauti na manager wa Ulaya.
Nikurudishe nyuma kidogo, umesema ulibahatika kuzungumza na Diamond Platnumz kupitia simu ya Felician Muta.
Yeah.
Unaweza kidogo kutukumbusha mazungumzo yalikuwaje?
Aliniambia, tulisalimiana, akaniambia kwa kweli sister, napenda kazi zako. Na mimi pia nikamueleza napenda kazi zako sana kupita kiasi. Kwa kweli mimi Diamond nampenda sana. Sana, angelikuwa mtu mwingine ningemind. Ningesema haiwezekani, nilipe sijui nini. Lakini Diamond nampenda sana sana kwa moyo mmoja kabisa. Moyo mmoja kabisa. Mpaka sasa hivi nasema Diamond kama anakuja hata sasa niko tayari kutengeneza naye nyimbo nyingine hata pasipokuwa na malipo. Bila malipo kabisa.
Asante. Labda umesema kutengeneza naye nyimbo nyingine, pengine umewahi kutengeneza nyimbo au ndio hiyo Salome ya kwanza afu nyingine inafuata?
Nyimbo ndo hiyo ya kwanza, nataka nitengeneze naye nyimbo nyingine ya pili. Si lazima iwe kazi ya FM na wala sio lazima iwe kazi ya Tivoli ambayo tulishawahi kufanya. Tunaweza tukatengeneza kitu kingine kipya, tukaweka idea nyingine mpya na kitu kikaenda vizuri. Yeah.
Kwenye maongezi yako ambayo ulikuwa ukiongea naye haujamalizia, sasa pengine mlimalizaje maongezi yenu?
Na yeye alikubali, akasema hata mimi nataka pia tutengeneze nyimbo hata moja.
Na tunapenda tutengeneze zaidi ya moja, lakini haizuri tuanze na moja. Yeah.
Ukuzungumza naye chochote kuhusiana na hizo asilimia 25 ambazo alikuwa akiziongelea sehemu mbalimbali kwamba za wimbo wa Salome zipo?
Wakati huo alikuwa hajaongelea hata hizo asilimia. Asilimia alikuja kuziongelea baadaye watu walipoanza kulalamika, oh, Saida alilipwa, sijui ya kupata pesa, sijui pesa zililiwa na fulani, sijui zienda kwa bosi wake, alizulumiwa, Diamond akumlipa Saida. Maneno yalivuma sana hapa na pale mitaani, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndipo alipokuja kuongelea hizo asilimia. No.
Hilo swala la wimbo wa Diamond wa Salome na wimbo wako kutoka na akawa ameitumia idea yako, ungeambiwa sasa hivi kupitia Global TV uhitimishe kila kitu, yani uweke kila kitu wazi mwisho kabisa kwamba mimi ndo mwenye wimbo, mimi ndo Diamond alitumia wimbo wangu, hapa ni hivi na hivi na hivi, utaongea kitu gani kwa fansi wako na fansi wa Diamond Platnumz?
Ndio. Mimi nasema mimi ndiye mwenye wimbo. Kwanza mimi ndiye mtunzi wa melody na mimi ndiye mtunzi wa mashairi. Kwa hiyo mimi nasema Diamond atumie huo wimbo bila shaka. Hata hizo asilimia 25 hata asipotoa hakuna atakaye mshtaki yoyote yule.
Kwa hiyo hizo asilimia 25 za ule wimbo kama amezipeleka sehemu nyingine ametapeliwa.
Ametapeliwa.
Amefanyaje?
Ametapeliwa.
Amefanyaje?
Ametapeliwa. Kwa sababu kama asilimia 25 haijanifikia mimi, na wakati meneja wangu wa zamani tunatakiwa tuwekane sawa kwamba basi asilimia 25 nusu kwa Saida, nusu kwa FM. Basi haionekani nani kachukua, na maana ametapeliwa.